Amini na tuombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
utupe leo mkate
Wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi,
lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake
wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Mungu Mwenyezi, tunakuja mbele zako asubuhi hii kwa unyenyekevu. Mungu, tunakuomba mwanzo mwema Baba, tunaposindikiza dada yetu Terry mahali pake ulipomwandalia pa kupumzika, mfalme wa ajabu. Tunakualika katika ibada yake Baba, huyu dada yetu Terry. Mungu Mwenyezi, ukaweze kukalia kiti chako cha enzi, ukaweze kufanikisha ibada yake iwe ibada njema Baba. Mungu, ukitenda hivyo sifa na utukufu tutakurudishia. Ni katika jina safi la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Atukuze Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen.
Kwa jina la Baba.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante.
Ooh, ooh, afadhali we, afadhali we, afadhali kuwa nawe, kuwa nawe Bwana, afadhali kuwa nawe, afadhali kuwa nawe, kuwa nawe Bwana, afadhali kuwa nawe, afadhali kuwa nawe, kuwa nawe Bwana, afadhali kuwa nawe, afadhali kuwa nawe, kuwa nawe Bwana, afadhali kuwa nawe. Oh, afadhali kuwa nawe, kuwa nawe, afadhali kuwa nawe, afadhali Bwana, afadhali kuwa nawe, Bwana, kuwa nawe, oh, afadhali kuwa nawe, afadhali kuwa nawe, kuwa nawe Bwana, afadhali kuwa nawe, afadhali kuwa nawe, kuwa nawe Bwana, afadhali kuwa nawe Bwana, Bwana, afadhali kuwa nawe, kuwa nawe, afadhali kuwa nawe, afadhali wewe Bwana, kuwa nawe, afadhali kuwa nawe. Haja gani niwe na mali yote ya dunia na mwisho niende jehanamu? Haja gani nivae masuti mazuri na mwishowe niende jehanamu? Haja gani niendeshe magari makubwa na mwishowe niende jehanamu? Haja gani nijifanye mzuri na usiku ni mubaya? Oh. Afadhali niwe na wewe kuliko kuwa na marafiki ambao watanipeleka kuzimu we. Afadhali niwe na wewe kuliko Salama. Yeyote aliyekupata hajawahi regret. Yeyote aliye na wewe ana moyo mzuri sana. Nikiwa na wewe waniumbia moyo safi, nikiwa na wewe waniumbia moyo wa nyama, unaondoa moyo wa jiwe kwangu Baba. Maisha yote ni bure bila wewe, eh. Maisha yote ni bure bila wewe, eh. Acha niwe na wewe Bwana, afadhali wewe. Mwambie Bwana,
Afadhali kuwa na wewe,
oh, mwambie Bwana,
afadhali kuwa na wewe,
afadhali yeye
afadhali kuwa na
kuwa na wewe,
kuwa na wewe Afadhali kuwa na wewe,
sana. Oh, afadhali niwe na wewe
afadhali kuwa na wewe,
kuliko nivalie masuti mazuri
afadhali kuwa na wewe,
nikose kwako.
Afadhali kuwa na wewe, kuwa na wewe, afadhali kuwa na wewe.
Oh Yesu, jina la Yesu ni ngome imara, wenye dhambi walikimbilia wakawa salama.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye dhambi walikimbilia wakawa salama.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye dhambi walikimbilia wakawa salama. Sema
Jina la Yesu
jina lako Baba,
wenye dhambi walikimbilia wakawa salama.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye dhambi walikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni kama ile nyoka ya shaba, yeyote aliyetazama alipata kupona. Mungu kamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba, na yeyote atakayetazama atapona. Maana majoka mengine yalikuwa yakikuuma wewe, basi unakufa wewe. Lakini Musa alipotengeneza nyoka ya shaba, kila aliyetazama alikuwa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye dhambi walikimbilia
Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika ushawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, uliye kimbilio na tegemeo letu, ni wakati huu tunakuja mbele zako tukiinua na kulitukuza jina lako. Mwenyezi Mungu, tazama katika mji huu, tazama ndugu zetu na dada zetu wameweza kufiwa. Mwenyezi Mungu, ninawakabidhi mikononi mwako. Tunapoanza ibada hii, Kristo Yesu mwenyewe ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kutuongoza na kutulinda, na zaidi yote ukaweze kufariji mji huu kulingana na mapenzi yako. Mwenyezi Mungu, wote wanaoingia hapa endelea kuwabariki na kuwainua. Tunapoanza hii ibada, Kristo Yesu, endelea kutuongoza na kutulinda. Yote atakayoongea ikaweze kuwa ni kwa ajili ya mapenzi yako. Kila mmoja wetu unamjua jinsi alivyo. Ni kwa Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Taenda moja kwa moja kwa sababu ya muda, na sasa hivi kuna nafasi ya clerk ama members wa jamii. Sasa naomba mtu mmoja ambaye atakuja ili aweze kukaribisha wazungumzaji wa nafasi hiyo. Clan.
Hamjambo, kwa majina naitwa Tom Lukuru, wenyewe tuko ukoo ya Bakolwe kutoka hapa Bulimbo, Harambee. Toto baby Terry ni mjukuu wangu na ningewakaribisha mkuje kwa hii boma tumsaidie haya matanga. Kevo, nakwambia ni pole, lakini nimejifunza kitu moja, una marafiki. Yaani marafiki tu wenye nimeona kwa hii mambo ya WhatsApp, nawarudishia shukurani kwa kazi yenye mmefanya na Mungu awabariki. Sisi hatuna maneno mingi, mtoto aliugua na tukubali aende kwa ajili ndio njia yetu sisi wote.
Asante, usemi mfupi mfupi hivyo, tumpigie makofi kwa mara nyingine. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua wako mkono wako, tuko kwa matanga. Bwana pewe sifa. Mimi kwa majina naitwa Zibion Kigame, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kevin pamoja na Mama Mary na familia yote ya mwenda zake aliyolala Ndaliro, poleni sana, kwa sababu kifo naweza kuacha mkubwa ama mdogo, lakini kinaitwa kifo. Na ningesema hivi, Mama Mary, pole mahali umekaa, ili Mungu naye azidi kukulinda pamoja na familia na kanisa lote kwa jumla, na wote ambao tumejumlisha hapa kwa kuja kusaidiane kazi hii. Kwa hivyo naomba tu maombi yangu, nawaombea Bwana Yesu awafute machozi na awalinde katika jambo lolote.
Maandalizi la ibada ya Terry mtoto mdogo, wazazi walikuwa na tumaini kwamba atawasaidia katika siku za usoni. Namsalamia kwa Yesu. Bwana asifiwe. Mirembe busi ni mmoja tu labda ndiye anaweza nyamaza, ule ambaye analala, lakini wengine lazima tuitikie. Mimi nasema pole na Mary huyu, jinsi vile mnamuona, yeye ndiye aliwezesha kanisa hili ambalo limevaa kuwa hapa Bungoma, kwa sababu Utangulizi alipokuja hapa, hayati Josephat Mikago alikuwa akilishwa na Mary, akavalishwa na Mary, mpaka Mary anampa mahali pa kukaa. Kwa hivyo nasema pole sana Mary kupoteza yule ambaye angelitetea kazi yako baada ya siku zako kumalizika katika ulimwengu huu. Kwa hivyo nasema pole kanisa, pole pole uzao, pole pole majirani, pole pole utawala, pole. Nataka lakini nasikia kama ni vigumu. Kwa hivyo pole sana, pole. Kwa majina ni Reverend Thomas Rubana Regesara. Mimi ni mkaaji wa hapa Msikomaa, kanisa ni African Divine Church. Waleta hana libugana nguya sengeya.
Mirembe bosi, mirembe kyamalika, mirembe mwisubira. Saa ino nitsominyanga kila Yesu mwana wa Nyasaye niwe betsa nalondi keke. Bosi haleluya. Mimi Mary ndiye alifanya mimi kukuja hapa Bungoma. Yaani nitoka mimi nyumbani kwetu Kakamega. Nilikaa naye sana, aliningoja sana. Hata nilisikia tu jioni jioni tu. Sema mpaka nifike. Bosi haleluya. Ndiye mandazi mehako ubarikiwe. Mary pole kabisa. Pole kusahau.
Amen. Asante wazungumzaji kutoka makanisa na Mwami, karibu.
Kanisa, familia na waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Kwa Kevo and the family nasema pole sana kwa kumpoteza your daughter. Sisi ndio tumekuja tunazika watoto wetu. Kwa hivyo nasema pole sana. Najua ulikuwa umependa huyu mtoto wako sana na umestruggle sana kuensure ya kwamba anaweza pata uhai. Hata I remember there was a time ulikuja ukanisukuma sana tuweze kumsaidia kupata kitambulisho, na alikuwa na issues na documentation, lakini eventually tulikuja tukajaribu na tukaweza kumregister. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu.
Na Bwana Yesu asifiwe. Baba wanakuita Kevo. Kevo pole, plus na Lucy pole. Hawa ni majirani zangu mahali mimi ninaishi, mahali Terry alitoka akipelekwa hospitali, tunaishi nao. Sasa mimi langu ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa ile kazi ambayo amefanya. Mimi langu ningeshukuru huyu mama kwa ile kazi alifanya juu ya huyo mtoto. Alijaribu, lakini Mungu naye akaona amweke mahali panastahili. Si ni ukweli?
Lakini familia siwajui sana. Na mimi hapa penye huyu kijana alinunua kwa shamba hapa. Hii ni shamba yangu. Sasa vile mnasema jirani, naweza fikiria watawi, lakini huyu si ni jirani yangu hapa, ndio lazima nijijulishe kwa majina ni George Caspar, na mkasa wa area hii, naye pia ajulikane kwa sababu atakaa na huyu mwenzetu mwenye tuko na yeye hapa. Sasa nasema pole pole sana. Sisi hatuna mengi ya kuzungumza sababu hatujaishi na hawa, ndio tukajua tunaweza sema nini na nini, ila tu tunasema.
Daima na milele. Pole sana mai otibishie mwana kuloma khuli pole nende efwe jirani ese khumasina nangwa Patrick Nyongesa, area yino eli bali Sirisia village. Nono belenga besese niso ngarafisya bakeni sababu bechile mungo mwase, lakini mnabona khali omukeni ungarafisya munju khukhweya kampeni siyeywe awene namubelelekho sikila abele nekhaya nandi kumulambo kuno sikuli kwano ta, kuli kwe mutawuni, abaye we mutawuni akhola ekasi eneno esese bele nekanga mala linyalikhana sikila ndi.
Mimi ni jirani na mimi tena ndiye Kevo. Kevo, pole sana, umekuwa mtu mzuri kwangu, umenilea. Nikiingia hii town singekimbilia kwingine. Kevo ni mtu hata hawezi kukudai na kuuliza kwa kuna kakitu vile hali iko, namwambia nitakurushia. Kevo, pole sana, tuko pamoja. Naomba Mungu akulinde, akupe nguvu.
Hamjambo, mimi nimesimama hapa kama marafiki, manake kina Nora, Betty, wote hao wote, kina Roba, Kevo mwenyewe, wote ni marafiki zangu na vena wote wote wote.
Ni marafiki zangu, tumegrow pamoja, tumekuwa pamoja, na nimewaona kwa journey ya huyu mrembo Baby Terry. They have really tried. They have really, really tried. Wamejaribu. Kenye nitasema tuwaombee Mungu awape subra mahali penye wako sahihi kwa hii wakati mgumu, kwa sababu kifo si kitu rahisi, especially kwa mtoto. Kevo, my brother, Mungu akupe nguvu, ustahimilie, umepitia mengi, na yeye pia anapumzika kwa amani mahali huko. Sina mengi ya kuwaambia kwa sababu saa hizi ni saa ya kuwatakia kheri na kuwatakia baraka. Saa hii si saa ya kujudge nani ndio nani, nani ndio nani. Saa hii ni saa ya kutoa shukrani. Shukrani kubwa nampa mama. Mama yetu huyu, mama yao. Mama yao amejaribu sana. Kama mama mzazi amefanya kitu ya maana sana, na madada zangu wote wote, kina Betty, Nora, nani wote pia wamefanya kitu ya maana, na mandugu wote kina Roba wote na Kevin. Mzidi kusimama imara kama mandugu na madada na familia. Poleni kutoka kwangu na kwa familia yangu, nawapa pole.
Asante jirani, labda jina.
Wa Violet, mostly watu wengi wananiita V. Mi ni tenant wa Kevo. Kevo, pole sana, poleni sana kwa family, tuko pamoja.
Asante, tunashukuru majirani kwa kauli yenu. Mungu awabariki na asante kwa jirani wema.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lindsay Ndaliro, I'm a cousin to Terry Ndaliro.
Hi. My name is Rika. Hi, my name is Isla. Hi, my name is Carlos. Hi, my name is Margaret.
Hi, my name is Joshua.
Hello guys, my name is Bright. I'm a cousin to Baby Terry. Karibuni sana.
Kanisa na waombolezaji wote na wasalimu kwa jina la Kristo. Hamjambo, hamjambo tena. Na but Mungu akampenda zaidi. Kwa majina anaitwa Collins Kibe, cousin to Baby Terry.
Good afternoon. Habari zenu? Mko salama? Naitwa Joe Kibaba, cousin to Baby Terry. We want to say that Baby Terry is forever in our hearts, now and forever. Asante.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Walcott Malik. I'm a cousin to Terry. She will never be forgotten and we'll keep her in our prayers.
Yeah, as mentioned, my cousin, Baby Terry was a very special soul. We don't have much words to express whatever sorrow right now as our family. But I just want to preach the spirit of strongness. Yeah. Tumalize strong pamoja.
Thank you, tuwapige makofi. Wamekuwa wafupi na hawa ndio cousins wenzake, brothers, more brothers and sisters wa Bibi Terry. Asante. Bungoma High School Fraternity, wale watu walisoma na Kevin, naona wanasema bwana sisi. Haya, twende ndugu.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tumekuja hapa Kevo, tumekaa na yeye, sisi tumekuwa hii town muda mrefu, tumeishi na yeye, tumesoma na yeye kwa shule moja. Yaani hatujaenda sehemu yote, tumetoka primary nursery, tunatoka kwa hii nursery tunaenda hii, tunaenda hii. Sasa tukaenda mahali popote. Sasa ni mtu tumekaa na yeye pamoja. Na tumetembea na wenzangu, na kabla kila mmoja asalimie, wasalimie. Alafu ningependa pia kama ulisoma Bungoma High School or Solidarity, kama you are old student, unaweza kuamka tu.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Taanza na majina, naitwa Franklin Makoha.
Nilikuwa na privilege ya kusoma na Kevin Ndaliro from primary school. Wakati ule ilikuwa inaitwa Commonwealth. I think right now is Moi DET or something. Tukaenda secondary na yeye. Kitu ya maana ningependa kusema saa hii ni kwamba tulianzisha kikundi kwa WhatsApp ambapo inakusanya wale watu wote walisoma Bungoma High School. So we are starting a family that tutakuwa tukisimama pamoja in happiness and in sadness. That is why at this particular moment tunataka tusimame naye in solidarity kwa huu ugumu, tuseme I know it has not been easy. I have sijakaa na Kevin kifamilia sana as closeness, lakini kulingana na vile nasikia ama nasoma hapa naona ni kwamba Kevin, it has not been easy, but one thing I want you to know is that tuko pamoja through the family we started as Bungoma High School fraternity ama alumni, hatutaachana, tuko pamoja. Because of time hatutaenda mambo mengi, nitampea mwenzangu microphone. Bado naitwa Franklin Makoha. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu afume. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, hata nami pia kupata nafasi kuweza kuomboleza pamoja na ndugu yangu my brother Kevin, sema pole sana. Vile wenzako wamesema, hiyo group ya Bungoma High School class of 94 tuliwazia kitu na tukaacha pamoja, ili ya kwamba ile upendo ambao tulikuwa nayo katika high school iendelee mpaka tuzeeke kabisa tushindwe, na tukiwa bado tuko hai, we want to maintain that relationship, that friendship, na hiyo solidarity iendelee katikati yetu. Kwa hivyo pia nimesikia kwamba nikaje nikomboleze pamoja na ndugu my brother Kevin, nasema pole sana, pamoja na jamii kwa jumla na watu wa majirani na marafiki, poleni kumpoteza huyo mtoto wetu Terry. Kwa majina nangu naitwa Cleophas Muhebi, kwetu ni kule na Mirembe, kule Reserve, mimi nakaa Reserve, but our relationship is maintained. Bwana wabariki sana.
Kwa majina mimi naitwa Godwin Wamalwa, na kabla sijakaa, pengine kama ulisoma Bungoma High School, so nasimama tu uwe. Naona tu tuko wachache, lakini kwa yote sisi tumepresent. Asanteni. Sasa
Moja kwa moja, mko prepared? Haya, mchungaji salimia. Mjipange. Haya, jipangeni. Hawa Bungoma High School vijana ya Shtiva. Najua they are kadhaa hapa sasa. Naona nipee mheshimiwa mkubwa. Tuwakaribisha tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaikum. Kanisa andalizi, sisi tunataka kusema asante. Sisi ndio wakina shangazi na wakina mjomba wa Baby Terry. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Novena Ndaliro, na ningependa wengine wajiintroduce, alafu mimi nimalizie kwa kusema neno moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru sana vile wote umekuja hapa. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mtarajiwa Robert Ndaliro. Wakati Jeremiah anatoka, mimi ndio naingia. So nawaomba mnikumbuke kwa maombi. Sisi kama familia ya Ndaliro tunashukuru sana vile mmekuja hapa. Tunasema ni asante sana. Na Mungu awabariki sana vile mmekuja hapa. Tuko na wimbo ambao tutawaimbia, lakini kwanza tutataja majina yetu. Vile nimesema, mimi naitwa Engineer Robert Ndaliro na nawapenda sana na nawaombea na pia mtuombee na Mungu azidi kuwabariki. Asanteni.
Majina ni Esther Mondi. Rest in peace, Terry. We love you, but God loved you more.
Amani ya Bwana. Kwa majina naitwa Nora Ndaliro. Terry amekuwa ni mtoto kwetu, sisi tumekuwa walezi kama mama. Tunasikia uchungu sana kumpoteza. Terry alileta mwangaza kwa familia yetu.
Tunaomba mtuombee sababu ya ile upendo ambayo huyu mtoto ametuonyesha. Ameleta wote ambao walikuwa mbali, ambao tulikuwa mbalimbali nao, ma cousins, ma uncles, wote ambao tujakuwa pamoja karibu 20 years, tumekuja pamoja kwa ajili ya huyu mtoto mdogo ambaye ni malaika. Tunaomba tu kama ma cousins na jamii wote na marafiki ambao tulikuwa mbalimbali, tusiwachie tu hapa leo, tuache ile mambo ya kukaa mbalimbali, tuendelee kuwa pamoja kutoka leo, tuhudumishe upendo ya huyu mtoto. Ijakuwa rahisi sisi kupatana, upande ya baba, upande ya mama, kila mtu amekuwa mbalimbali. Lakini huyu mtoto amekuja, ametufanya tumekuwa pamoja kwa komiti kila siku. Na tunashukuru wote ambao wamesimama na sisi, familia wote, marafiki ambao mliwacha kazi zenyu mkasimama na sisi. Mungu awabariki na abariki familia zenyu, na kwa ile muda ambao mlipoteza muda, Mungu awarudishie marudufu. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wote mliofika kutupatia pole na kuomboleza mjomba wangu Terry, nasema ni asante, na Mungu wa amani aweze kuwarudishia shukrani, awarudishie chochote you in a special way. Thank you very much to my brother. Pole sana Kevin kwa kupoteza anko wetu Terry. Tunakuombea na Mungu wa amani awape faraja. Thank you, asanteni sana.
Halo, kwa majina ni Roni, mimi ni mjomba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ruth Ndaliro. Mimi ningependa kuwashukuru sana kwa kuchukua muda wenyu kukuja kuomboleza na sisi. Na ndugu yangu Kevin, pole sana. Mama Maya, asante sana. Kule pendo. Hata sisi wenyewe tulikuwa tukianza kugombana kwa nyumba, Terry anapiga nduru. Hakuwa anataka watu wagombane. So tuendelee tu kupendana hivyo, ndugu zangu na dada zangu. Terry, mama, Mungu akulaze mahali pema peponi. Pole mami, asanteni sana.
Uncles and aunties. As I represent Terry's uncles and auntie, our hearts ache deeply. She was more than a niece. She was a bright light in our family, full of laughter, kindness, and love. Her smile could brighten any room. Her spirit lifted us all. We cherish every moment with her, from her joyful presence at family gathering to her thoughtful message and warm hug. Terry had a way of making everyone feel seen and loved. Though her time with us was too short, her memory will remain with us forever. May her soul rest in peace. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu moja kwa sababu sasa tumekuwa broad-based government. Nataka nichukue fursa hii kuongea na wamama, hasa wasichana. Ukiwa msichana, kuna mambo mengine unaweza kosa kujua. Mwenyezi Mungu akikupatia mtoto, iwe ni Mungu amempatia. Nasema hivi kwa sababu mtoto Terry akiingia kwa maisha yetu aliletwa na mamake. Sijui kama yuko hapa. Nashangaa kama kuna mwanamke anaweza kukaa, ulale, uamke, ukule chakula na haujui mtoto wako ako vipi miaka 20. Huyo ni mama ama ni mtu gani? Nataka niongee kwa mama nikiwa mama. Niongee nitoke leo.
Nimeshangaa. Na huyo mama anaitwa Ruth, sijui jina lake lingine. Alileta mtoto, akaona huyu mtoto ni mtoto ambaye alikuwa special kid, na akasema wengine wanazaa watoto, mimi nilizaa kitu. Wamama, kama umebeba mimba na unaelewa mimi naongea kitu gani. Mama akakuwa wa kulea huyu mtoto katika hali hiyo, mpaka nguvu inamshinda hata ya kubeba mtoto, inakuwa sasa avute tu mtoto chini, na mamake yuko anakula analala. Hiyo ni haki mbele ya Mungu. Leo tuko na msichana ambaye anaitwa Mama Maya. Mungu alibariki ndugu yangu na msichana ambaye amelea mtoto wa mwenzake bila kuuliza mamake yuko wapi. This is a special kid ambaye haujui anasema nini, lakini leo tunasema ni malaika wa Mungu kwa sababu mtoto huyu hajakosana na mtu, hajatusi mtu, hajakuwa na makosa yote. Huyo ndio tunaita malaika wa Mungu. Mungu alitujalia malaika ndani ya boma yetu ambaye ni Terry. Na mtoto huyu wakati tulikuwa tunaona tuko na shida, tulikuwa tunamwambia mama, tuombe, manake wewe ni malaika wa Mungu na tunaweza kupata uponyaji na nguvu ya kukulea. Saa zingine hatuna, wakati ni mgumu, tunasema mama, hatuna vile tunaweza tukakulisha, lakini Mungu aliyekuleta ndani ya hii familia na afungue njia. Na Mungu akaleta watu kama Mama Maya ambaye alisema hapana, mama amechoka, wacha na mimi nichukue mtoto nikae naye. Huyu mtoto hata ukisema unalipa mtu mshahara, huwezi, hata 1 million iwezi kukutosha, kwa sababu unambeba, ukimwacha hapa mvua itamnyeshea. Kama kuna mtu hapa ana ukoo ama anajua pale ule msichana yuko, mwambie Mwenyezi Mungu ako hai. Ametupatia nguvu na sasa tumefika, tunasema mtoto atembee salama, kwa sababu mtoto hakukuwa na maneno. Mtoto alitamani tu upendo wa mzazi. Hiyo ni mingi sana kupea mtoto. Alitamani tu upendo, lakini Mungu alimpenda na amempenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo machache, nikiendelea naweza kuenda kinyume, naweza kuharibu. Pali nimekosea, Mungu anisamehe. Asante.
Asante mheshimiwa na jamii kwa jumla. Kuna wimbo? Haya, tafadhali.
Mbiu hiyo ya mgambo Bwana, ikilia ina jambo sana. Familia ina jambo Bwana, sikiza wimbo. Param, param, pam. Mbiu hiyo ya mgambo Bwana, ikilia ina jambo sana. Familia ina jambo Bwana, sikiza wimbo. Mpendwa ni wewe, kwa heri Terry, ulale mahali pema peponi, Mola kulinde.
Mpendwa ni wewe, kwa heri Terry,
Mpendwa ni wewe, kwa heri Terry, ulale mahali pema peponi, Mola kulinde.
mpendwa ni wewe, kwa heri Terry,
Mengi umetutendea Terry, upendo ukatuachia, tunakushukuru sana Terry, hatutasahau. Mengi ulitutendea Terry, upendo ukatuachia, tunakushukuru sana Terry, hatutasahau. Mpendwa ni wewe, kwa heri Terry, ulale mahali pema peponi, Mola kulinde.
mpendwa ni wewe, kwa heri Terry,
Mpendwa ni wewe, kwa heri Terry, ulale mahali pema peponi, Mola kulinde.
kwa heri Terry.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, tuwapigie makofi mazuri. Asante, nadhani the message is home. Kwa hivyo kanisa limekwisha wasili na mchungaji Hapa kuendeleza program kwa nafasi nyingine. Kwa hivyo mtaniruhusu tu nikaribishe wasemaji wawili ama watatu, kisha tufunge ili tuheshimu kanisa.
Amina.
Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Vile mmesikia naitwa Mary Ndaliro. Ya Kimaragoli naitwa Mbwiki. Tulianzisha na mzee wangu kanisa hapa ya Catholic, na Mungu akatujalia tukasimama. Nashukuru Mungu kwa kila jambo. Na washukuru familia na kazi. Hata leo nimejikuta nimesikia kisunzi nikaanguka huko nyumbani. Niko hapa na jamaa zangu kutoka Harambee, shemeji yangu na watoto wa jamaa zangu, washemeji zangu, na wengine wametoka Maragoli na mzee ndugu ya baba yangu. Nashukuru Mungu kwa kila mtu ambaye amefika hapa. Mungu aendelee kuwabariki. Mimi nimelea mtoto Terry kwa miaka 20 vile mmeona na vile mmesikia kidogo. Kazi ilikuwa ngumu, lakini Mungu alinipa nguvu kiasi kuvumilia na kulea hivyo. Kwa ajili alikuwa hawezi kula bila kukorogewa mtenda. Alikuwa hawezi kuzungumza, hawezi kutembea. Tangu waliniwachia akiwa miaka 2. Na nimeshukuru Mungu amefika kiwango hiki, lakini sikujua anaweza kufika kiwango kama hiki. Wale mlikuwa mkiniombea, watu wangu wa kikundi chetu, asante kwa maombi, asante kwa kunipa nguvu kimaombi. Na Terry mama yake vile mmesikia alikuwa rafiki wa Kevin kwa muda. Mama akapata mtoto, akajua tu ni kawaida atalea mtoto wake, lakini vile aliona kama ni mtoto mwenye hajiwezi akashindwa. Na vile mmesikia ni kazi ngumu, lakini kwa mzazi vile mi najua, mimi ni mzazi lakini ni nyanya, lakini nilichukua hiyo nafasi kwa ajili najua mimi ni mzazi. Wazazi wenzangu, wa mama, wajukuu, wababu, tafadhali ukiona boma iko na imelemewa kiasi kama kifamili, uchukue huo msalaba, msiwache, kwa ajili mwenye analipa yupo, mwenye malipo ni Mungu. Msichana wangu, mama ya marehemu mjukuu wangu Terry, alikuwa anaitwa Ruth Kobia, natoka upande wa Ulienge huko. Huyo msichana vile mmesikia anaishi Mombasa, na nimesikia tangu mtoto amekata roho amekuwa humu ndani, vile mmesikia watoto wakifikiria kama ambaye anaweza kuwa hapa karibu. Sasa ikiwezekana pale alipo mtu yoyote mwenye yuko hapa, mwenye yuko na ujamaa na yeye, ujue tu tumewasamehe nyote, na huyo msichana Mungu amsamehe, kwa ajili tujui kwa nini Mungu alitaka kwa hivyo. Sasa mtaenda nyumbani mkituweka kwa maombi,
Kwa ajili nimekuwa na maneno mawili. Neno moja, nimeona ni kama nimepoteza mtoto wangu, hata tena si mjukuu, kwa ajili nilimlea. Na nikafika pahali tena nikaanza kufikiria ni vizuri Mungu amependa apumzike na mimi pia nipumzike. Sasa mtaniombea kwa ajili naweza kuwa nimekosea Mungu. Naomba Mungu anisamehe. Sasa vile mambo ni mengi, wacha niwachie hapo, na vile mmeona nimechanganyikiwa kidogo, muende nyumbani na hiyo homework ya kunisaidia tu kimaombi, kwa ajili nimeisha nguvu sana. Mungu awabariki nyote.
Asante, tumshukuru Mama Mary ambaye ni nyanya ya msichana huyu Baby Terry. Tumpigie makofi tafadhali. Awamu hii ni ya mwisho, kanisa lina take over. Kwa hivyo my brother Kevin, sasa mimi ni baadhi ya wajomba, mnashangaa. Mimi ni hasa wale walisimama hapo wajomba tukaimba. Asante Kevin, tafadhali na jamii yako tumpigie makofi, tumtie nguvu tafadhali. Asante.
Ndugu zangu, ama niseme baba zangu, mama zangu, kwa sababu ninyi wote mmekuja hapa, hata sijui niseme nini. Sikujua nina watu ambao wananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshukuru Yesu Kristo. Asante. Sijui hata nianzie wapi. Maisha yangu imekuwa ndefu na mambo mengi sana, mengi sana. Nitajaribu niseme kwa mafupi kwa sababu time pia imetuacha. Mimi nilikuja nikapata mtoto anaitwa Terry. Terry ni mtoto ambaye amenifunza vitu vingi sana kwa maisha. Sikuwa najua upendo mpaka vile nikapata mtoto anaitwa Terry. Mimi kuna siku maisha ilinichanganya kabisa kama kijana, na nikafika pahali nimefika mwisho, hata nikapiga magoti nikauliza Mungu, penye nimefika hapa, wewe ndio utaniokoa, wewe ndio utanitoa, wewe ndio utanipanga kwa nyumba tu peke yangu. Na nikauliza Mungu, nitafanya nini nijue nikiishi na mtu, huyo mtu ndio ule ubavu wangu ama ule mtu nahitaji kuishi naye. So unajaribu hapa, unajaribu pale, unajaribu pale, lakini Mungu naye ni nani? Kwa kujibu maombi nayo alinijibu. Kwa kunijibu aliniletea nani? Baby Terry. Anisikiza vizuri? Ndugu yangu ama mama yangu ama baba yangu yoyote uko pale unanisikia, ushukuru Mungu sana ukiwa na mtoto. Ushukuru Mungu sana ukiwa na familia. Na ushukuru Mungu tena zaidi ukibarikiwa kuwa na mtoto wa kawaida. Na tena ushukuru zaidi ukibarikiwa kuwa na mtoto ambaye anaitwa special child. Kwa sababu special child si mtoto wako peke yake. Unaona mko hapa wengi kwa sababu ya mtoto anaitwa Terry. Terry amenifunza mengi sana. Na ukiwa na mtoto wa special child, ndugu yangu, maisha hiyo ni magumu zaidi. Ikuwe wewe ni mwanaume na mamake akatoka tu pole pole kwa sababu ameona kwa nyumba pale kimeumana. Na kweli wacha nikwambie, Kukaa na mtoto kama Terry sio mchezo wa kawaida. Inahitaji roho special, inahitaji wisdom, inahitaji maombi na inahitaji community. Bila au watu hiyo mambo yote, hata wewe mwenye umewachiwa unatoka mbio. Ukiona pia mama amewacha mtoto wake hivyo, mtu anaangalia anasema sasa hii nimekuwa grounded. Huyo mtoto ukiwa naye mtoto special, maisha yako yote huwa kama una watu wa kukusupport. Hapo ndio nasema nashukuru Mungu, familia yangu, nikianza na mama yangu, dada zangu, ndugu zangu, community, sijui niwapatie nini. Nitaombea Mungu awarudishie baraka. Kila kitu mumetoa ama mmenisaidia, mrudishiwe a million times. Kanisa, naenda haraka kwa sababu saa kanisa kwa kukuja mimi nilikuwa nishakuwa mtoto mpotevu, lakini asanteni, mmefata maagizo ya Biblia kwamba hata yule kondoo imepotea moja, tafuta hiyo, wachana na zingine. Asanteni kwa kunikaribisha na nimerudi kanisani rasmi. Chepkube United, Chepkube team, ndugu zangu, dada zangu, hamjui kitu mmenifanyia. Sina kitu ya kuwapatia asante. Nimeshukuru. Hiyo ndio naweza sema. Sitaki niseme sana kwa sababu huwa nakuwa na emotions. Wengine ni wengi. Naweza sema hata yes, naweza sema hata wafuasi wangu pale nilipata mtoto Terry, siwezi sema hao ni wabaya. Mimi siko kwa dunia kujaji. Kazi ya judgment ni ya Mungu, si ndio? Ndugu zangu, shemeji zangu, karibuni sana. Asanteni kwa ile kidogo mlifanya, ile mingi mlifanya. Asanteni sana, mtabarikiwa. Dada yenu sijui yuko wapi. Asanteni sana. Akiwa ama mkiwa naye mwambie tutang'ang'ana tu. Kila mtu atabeba mzigo yake. Mimi siwezi mjaji na sitawahi. Ilikuwa hali ngumu aliponiwacha, nilikuwa kijana mdogo. Familia ikanisaidia, muli nisaidia, siwezi sema mkunisaidia. Mubarikiwe sana. Na watu wengine wote ambao wamesaidia maisha yangu. Maisha ya Terry haikuwa mchezo, na narudi nikisema kama una mtoto wako ako vizuri sana, shukuru Mungu. Na pia ukiwa na mtoto ambao ni wako ama wa jirani ama wa nani, tafadhali patie support vile inaweza. Au watoto watakufunza kuwa na kitu kinaitwa upendo. Unaweza chukua mtoto ya mtu ukamleta kuishi naye ukiwa na mtoto special. Imaanishi utamlazimisha kupenda mtoto ambao yuko special. Mtoto special anataka special person. Unanipata? Mtoto special anataka special person. Unatoka huko ukikuwa umekuja mzima mzima. Ukikumbana na mtoto kama huyo, take care, kwa sababu au watoto huwa na baraka chungu nzima. So asanteni sana, asanteni wote. Huyu nimesimama kwangu, labda wengine wanachanganyikiwa, wanauliza ni aje mahesabu 1 2. Nimesema kama umesikiza vile nimesema hapo nyuma, nimesema sio naweza chukua ni kuna ule nimekuwa nakaa naye ama nakaa na yeye, but nimekwambia mtoto special anataka special love, na huwezi wacha mtoto aumie because ule unakaa na yeye hana hiyo talanta. Nilibidi kuomba Mungu anisaidie vile nitafanya. Mungu naye ni nani? Akanipatia msichana anaitwa Lucy Mamaya, akaniongezea. Ukikuwa unapendwa na mtu mmoja alafu umeongezeka, hiyo ni baraka marudufu.
Mimi siwezi correct Mungu. Hii ni baraka tele. Huyu naye ni zaidi ya rafiki yangu, ni zaidi ya kila kitu. Siwezi sema mengi, siwezi sema ati wengine ni wabaya, hapana. Wote ni wazuri, wote wananipenda, wote tunakaa nao vizuri. Lakini huyu alienda zaidi kwa kuchukua mtoto ambao siye wake na akampenda kuliko watoto wake. Saizi hata vile yako hivi watoto wake hawako, lakini tuliweka mtoto wengine kando, wale wazuri, tukachukua huyu mmoja, tumetembea naye hospitali, kienda district Hopkins wanatutambua kila saa, kila pahali. So sitaki kusema mengi kwa sababu labda saa imeenda na ninge na mengi ya kusema, lakini tutasemezana. Kama nimekosea pahali mtanisamea, kwa sababu maisha ni hivyo. Nasema Mungu alinijua kabla sijazaliwa. So vitu yote nafanya ni ile Mungu alipanga. Bwana asifiwe sana. Sasa atasema tu, atawasalimia tu moja mbili, tukimalizia. Lucy, mama Maya, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ndio Mama Maya na nawashukuru sana kuja kulia na mimi. Mimi sijafurahi, mimi nalia. Nimepoteza rafiki. Nimepoteza rafiki. That girl was special to me. She was a friend. She was a game to me. Watu wengi wanasema wacha aenda apumzike. To me, I needed time. I needed time to raise Terry. I needed time to love her. Nilihitaji siku mingi sana, lakini Mungu alinipatia huo muda mchache, and I thank God for that. Kwa hayo tu nasema asante tena kwa marafiki zangu, nimewaona. Asante kutembea na mimi, asante kwa kuja kunifariji, na ni hayo tu.
Asanteni sana, nimeshukuru kwa kufika kwenyu. Mungu awabariki sana.
Asante, tuwashukuru hao wazazi, tuwapigie makofi kwa mara nyingine. Na Kevin alisema, mchungaji huyu Kevin amejileta kama
Terry Ndaliro, I will be pleased to read her life history. Birth. Terry Ndaliro was born on 25th July 2004, a beautiful child whose arrival into the world was marked by strength and resilience. Due to prolonged labor during birth, she was diagnosed with cerebral palsy and autism conditions that shaped her life's journey from the very beginning. Despite the challenges, Terry was a fighter. From birth until her final days, she underwent continuous therapy and care, surrounded by a loving and supportive family. Her life, though marked by disability, was full of grace, silent strength, and the unwavering love of those who cared for her.
Education journey. Due to the nature of her condition, Terry was not able to attend formal school. However, her learning took place in a loving environment of her home, where her family and caregivers devoted themselves to her care and development. Through regular therapy sessions and consistent support, she was able to make small but meaningful progress. Though she never stepped into a classroom, Terry taught those around her valuable lessons, lessons of patience, unconditional love, and quiet, quiet strength that no textbook could offer. Family. Terry was born into a large and loving family of 13 children. She was the third born among her siblings: Pauline, Sydney, Leah, Sheldon, Maya, Zuri, Jabal, Hulda, Zari, Zani, Zena, and Zoe. In this close-knit family, Terry was deeply cherished and cared for. Her siblings played an important role in her life, surrounding her with love, joy, and Companionship. Despite the challenges she faced, she was never alone. Her family stood by her side every step of the way, offering unwavering support, kindness, and comfort. To her parents and siblings, Terry was a special gift who brought them together in love and unity.
Sickness. Terry, who had been living with cerebral palsy, suddenly became unwell and showed signs of discomfort. She experienced difficulty in breathing, restlessness, and was unable to feed for 3 days. She appeared weak on 24th May 2025, where she received initial treatment. She was later referred to Bungoma County Referral Hospital for further medical care. After a thorough medical assessment, Terry was diagnosed with pneumonia and hypokalemia, conditions that severely affected her kidney. Despite the best efforts of the medical team, she sadly passed away on 28th May 2025 at 2 p.m., while still undergoing treatment. Christian life. Terry was raised in the Catholic faith. Due to her condition, she was baptized or actively participated in church sacraments. Her life was quiet witness of God's love. Surrounded by a loving and prayerful family, she was constantly covered in prayer and Christian teachings. Her gentle nature, resilience, and peaceful presence were a reflection of the grace of God working through her life. Terry may not have spoken or walked, but through her life, many experienced compassion, patience, and unconditional love, true virtues of the Christian faith. Terry's poetic melody. Though we say goodbye with tears in our heart, in our eyes, your laughter still echoes beneath the skies. You are a light, a song, a flame, and life will never feel the same. But in the breeze, the stars, the dawn, your spirit whispers, it lives on. So rest, sweet Terry, soft and sweet, forever in our memories.
Tangazo tafadhali, wageni tutaomba tutabaki hapa, lakini tunatii ibada jinsi Father anavyoendeleza. Kwa hivyo tutaruhusu familia, kwa sababu nafasi kubwa pande ile, familia iweze kufika pahali pa mwisho pa mwenda zake. Asante.
Leo tunamsindikiza dada yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya dunia na sasa amemuita.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Salamu Maria, kwa amani.
Umejaa. Amina.
Sasa tumpeleke dada yetu Terry makaburini. Tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima wa milele.
Amina.
Wakubeba.
Wao wafuate immediately.
Tafadhali, kuna chakula, tutaomba wale tunaoendelea kwenda pahali pa mazishi, wanaobaki wale wageni, kuna tent hapa na catering team ya The Zion Resort. Tafadhali mtaweza kushughulikiwa hapa, msiende na njaa. Asante.
Sasa space huu tuko.
Nilikuweka duniani uwe badala yangu, utawale viumbe vyote, nami niko pamoja nawe. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Usichoke kutenda wema kila wakati, ujira unakungoja kule juu mbinguni. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Ewe Mungu.
E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Kwaya.
Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Ewe Mungu turehemu sisi wanao, tupate kuishi nawe milele yote. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Tutalipa kwa yale yote tunayotenda, si kitambo tutafika, ndugu kaza mwendo. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Osana, osana mbinguni kwa Mungu wetu, tutaimba haleluya milele yote. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Unipe faraja yako Bwana, wewe ndiwe mfariji wangu. Nimekungojea wewe, unipe faraja yako Taimba na malaika, haleluya, haleluya. Matendo mema ndiyo yamekungojea wewe, unipe faraja yako Bwana, wewe ndiwe mfariji wangu. Mimi sina kitu tegemea msaada wangu wewe Bwana, nimekungojea wewe, unipe faraja yako Bwana, wewe ndiwe mfariji wangu. Nimekungojea wewe, unipe faraja yako Bwana, wewe ndiwe mfariji wangu. Wewe ni njema yaja kwao waliomwamini Yesu ndiye Mungu. Njema yaja kwao waliomwamini Yesu ndiye
Haya kwaya. Nataka muone kwanza. Wacha tuone amuone tu amekungojea nani. Peleka wao. Peleka hawa kwa nyumba.
Kwa nyumba. Kevo, kwa nyumba maombi alafu.
Wateule wataimba wakimshukuru Yesu ndiye Mungu. Siku njema yaja kwao waliomwamini Yesu ndiye Mungu. Wateule wote wataimba wakimshukuru ndiye Mungu. Kimbia, mwenye dhambi kimbia, hukumu yaja, kimbia kwa Mwokozi, tokeni hukumuni mwa milele. Mwenye dhambi kimbia, hukumu yaja, kimbia kwa Mwokozi, tokeni hukumuni mwa milele.